Anaacha ulevi, anaacha umbea, anaacha ushirikina, vyote unampokonya. Kwa sababu mtu akienda kulima atafanyaje maushirikina? Mtu akienda kulima atakuwaje mlevi? Mtu akienda kulima atakuwaje mbea? Mtu akienda kulima atakuwaje mpiga majungu? Sinama hiyo sina yenyewe ni sehemu ya mafanikio. Unampokonya vyote hivyo, unampa 48,000. Alafu mtu anasema Saashisha, usiingilie ushirika, sheria hairuhusu. Sheria nitunge mwenyewe afu niambia iniruhusu wewe. Na tumeshapeleka mapendekezo bungeni, ile sheria tunaifanyia review, ile sheria ya ushirika ya mwaka 2013. Na kwa taarifa tu mzee, hata maafisa ushirika mzee, inakuja structure nyingine mpya ili tuondokane na hizi biashara za bogus treaty tunazosaini humu. Sasa wewe mtu unamnyang'anya eka moja nukta hiyo alafu unampa 48. Hesabu iko wapi?
Hata gunia
Kwa hiyo lazima tulifanya tathmini kati ya mashamba 40 ya Hai na Siha, mashamba 20 yamefanyiwa tathmini na ripoti ilishatoka. Tutaendelea kupambana nao. Lakini rai yangu kwa watumishi wa umma walioko hapa, tutende haki. Tuwapende hao watu tunaowaongoza. Unajua ushirika umeanza kuyumbayumba, nikwambie lekei hapa afisa kilimo wa wilaya, baada ya kuleta maafisa ushirika. Zamani ushirika tulikuwa tunachagua makatibu wa ushirika wanaotoka kwenye ushirika wenye uchungu na sisi. Mlivyokuja ninyi mkaanza kupiga matrekta yamekufa. Leo hatuoni matrekta, hatuoni kuitwa kupewa hela, hatuoni chochote kwa sababu ya ubinafsi.
Maroho.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kwenye eneo hili pia la kilimo tumefanikiwa kupata fedha za kujenga common use facility. Hivi wameshaanza lekei?
Wameshafika kuendelea kupengua. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha ndio wanaanza, ambao ni mwezi wa saba, lakini wameshafika mara mbili au mara tatu.
Tumetenga eneo pale Machine Tools kwa ajili ya kujenga. Na hii imetokana na nini? Baada ya kutembelea nchi jirani na hasa wenzetu wa Kenya, nikakuta hii nyanya inayochukuliwa hapa Kimashuku, wakipeleka kule wanapeleka kwenye hiyo common use facility. Nikarudi nikazungumza na mheshimiwa waziri na watendaji wa wizara, wakanielewa, wakachukua lile wazo. Serikali ikatenga pesa ya kujenga mbili Tanzania nzima, mbili Tanzania nzima, na mimi nikapewa moja. Common use facility kazi yake ni nini? Ni kufanya sorting, grading na kufungasha mazao. Mfano, nyanya ile unayoiona pale wakichuma, wewe unaichukua kupitia ushirika wako wa Kimashuku, inaenda pale pale, wanaifanyia sorting, wanaangalia ubora wa ile nyanya. Wakimaliza ubora wa nyanya ile, wanaangalia grade yake. Kwa hiyo nyanya yenye labda gramu 1 inawekwa pembeni, yenye gramu 2 inawekwa pembeni, yenye gramu 3 inawekwa pembeni. Tunaangalia sasa ubora wake. Hiyo ni grading and sorting kwa lugha ya Kimasai. Grading and sorting. Ikishafanyika hiyo, wanazichukua wanaziweka pamoja. Ile nyanya inaitwa grade A, grade B, grade 3. Grade A inapangwa 1, 2, 3, 4, 5, inawekwa pale juu. Inafungashwa nailoni, inawekwa barcode. Unajua barcode? Hii hapa hii, kama hii. Hii ukibonyeza tu hata kwa simu yako tap, itakwambia imelimwa wapi, imepandwa wapi, inauzwaje, shilingi ngapi. Sasa ile grade A inaenda kwenye soko la dunia ya kwanza, first world countries, Marekani na kwingine. Grade B inaenda soko la dunia ya pili. Grade 3 sisi ya kwetu hapa. Si ndio hivyo, kila mtu anakula sawa kamba yake. Na ndio dunia ilivyojipanga hivyo. Lakini nyanya ya hapa Kimashuku ikiuzwa Marekani, na wewe hapa ina reflect, unaona nyanya yako imeuzwa $25 kwenye mfumo. Ndiyo maana ya common use facility. Sasa mnaposikia napiga kelele kwamba uwanja wa ndege uwe wa kimkakati wa kilimo, na serikali ishakubali, Kwamba uwanja wetu ni wa kimkakati. Pale kuna cold room. Mwalimu Nyerere aliona mbali sana. Uwanja ule aliufanya hivyo ili utusaidie ukanda huu wa kaskazini uweze kusafirisha mazao yetu. Sisi ndo tumeshindwa kuendeleza. Sasa nahangaika ile chain kwamba kama bidhaa inatoka kwenye cold room iende na vifaa vya kutunza kwenye ubaridi mpaka ifike kwenye ndege. Tumepiga kelele serikali tununulie ndege za mizigo. Mama Samia kajibu, kashaleta ndege ya mzigo. Mama Samia oye! Lakini bado naendelea kuiomba serikali iondoe kodi ya maegesho na kodi ya kutua kwa ndege za mizigo tu. Lengo ni nini? Ni ili kuzifanya ndege za mizigo nyingi zije, kwa sababu sasa hivi kuna imbalance. Ndege zinakuja kutoka Ulaya zina mizigo michache, ila mizigo ya kutoka huku kwenda Ulaya ni mingi. Kwa hiyo ndege haiwezi kupata faida. Kwa hiyo ukiwaondolea kodi ya maegesho na kodi ya kutua zile ndege tu za mizigo, na hasa zinazotua KIA, maana yake ni nini? Sisi tutaweza kuuza zaidi.